Mwaka 2003 kulikuwa na zogo duniani. Saddam Hussein anamiliki silaha za sumu, anamiliki silaha za maangamizi. Vijana tulisikia tukusikia, Sadamu anamiliki silaha za sumu, anamiliki silaha za maangamizi. Umoja wa Mataifa una shirika la nyuklia duniani. Hayo makombora ya nyuklia ambayo ni haramu ba nchi kuwa nazo kumiliki, kwa sababu yana uwezo wa kuangamiza Tanzania yote kwa sekunde hii moja tu. Watu wote ikawa qalu inna lillahi. Dunia imeunda shirika la atomiki duniani. Mwaka 2003 hili shirika lilikuwa linaongozwa na msomi kutoka Misri anaitwa Dr. Muhammad Al-Baradei. Yeye ndo alikuwa mkuu wa shirika la atomiki duniani. Kuna madini yanaitwa uranium. Uranium yanaitwaje? Uranium. Hata hapa Tanzania yapo. Fujo zote hizo wakubwa, kwa sababu Tanzania tuna madini ya nini? Hayo madini ya uranium ukiyavuna kiasi fulani unakuwa na uwezo wa kutengeneza bomu la nyuklia. Sasa hili shirika linakuwa ni maamuma kwa nchi zote zenye madini hayo, kwamba bwana, wewe zalisha hayo madini uweze kupata umeme wa kuendesha viwanda vyako katika nchi. Usivuke asilimia fulani. Ukivuka asilimia fulani unagombana na dunia, kama ulivyokuwa ugomvi wa Irani na nani na Marekani. Si mnausikia unavyoendelea? Jamani, tupo tunakwenda pole pole, au sio? Salu ala Muhammad. Kwamba Marekani na Irani inataka kutokea vita pengine ya tatu, na Mungu atuepushie mbali, kwamba Irani anataka na yeye ajinasue amiliki hilo bomu, kwa sababu yale madini ana uwezo wa kuyavuna na akatengeneza hilo bomu. Sasa hilo shirika la atomiki duniani linamwambia hapana, mwisho wako ni hapa, huruhusiwi kwenda mbele. Sasa mwaka 2003 Marekani akaeneza propaganda duniani, Umoja wa Mataifa ukaunda tume ya huyu mkurugenzi wa atomiki duniani Dr. Muhammad al-Baradei, jamani, nendeni mkamkague Saddam kweli anazo. Timu kaenda Iraq, ikakagua nje, ikakagua ndani, mpaka chini ya uvungu wa kitanda cha Saddam Hussein. Ikarudisha ripoti Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama, jamani, Sadamu ana manati tu. Sadamu ana nini? Manati tu ya kawaida, hana silaha za sumu, hana silaha za maangamizi. Hiyo ni tume ya Umoja wa Mataifa inatoa ripoti Umoja wa Mataifa. Lakini bwana mkubwa wa dunia akasema, mimi siwaelewi, huyu bwana anazo na mimi nitampiga, kwa sababu yeye huwa hakatazwi na maazimio ya Umoja wa Mataifa, anachokitaka anafanya usiku au mchana. Mungu amuongoze huyo Marekani, aifanye dunia iwe na amani, asitumie ubabe wake kuiangamiza ulimwengu. Basi akakusanya majeshi yake na watu waliowapata katika nchi zile za Ghuba, akaivamia Iraki. Ndani ya siku 5 akawa ameshaikamata Baghdadi, ule mji mkuu wa Baghdadi ndio kama Dar es Salaam. Sasa ilipaswa rais wa Marekani kipindi kile George W. Bush aithibitishie dunia, jamani, nyinyi mlikuwa mnasema Sadamu hana silaha za nini? Za sumu, hana silaha za maangamizi, mnaziona hizi? Hakufanya hivyo, badala yake Kaenda kule kule walipokwenda mababu zake na mabibi zake, kaenda kule kule Darul Hikma. Kaenda kwenye nyumba gani? Darul Hikma. Inaitwaje? Kuna salio lililobaki huku. Kumbe ile ilikuwa ni gea tu kwamba huyu kiumbe wa Mungu anamiliki hiki, anamiliki hiki, lakini alipofika pale Baghdadi wala hakutaka kumkamata kwanza Sadamu, kenda moja kwa moja kule, kaangalia maslahi, masalio ya vitabu vilivyobaki, kavifanyeje? Kavichukua Marekani. Kwa nini mnajua kavichukua? Kwa sababu ndio ushindi wa dunia, ndio mafanikio ya dunia. Yote yanayotokea haya maana yake yamumule ndani ya vitabu vya Waislamu. Sallu ala Taha Muhammad. Iki kitabu cha Qur'ani kama kingekuwa kama vitabu vingine vya muda mfupi, basi pengine Mwenyezi Mungu angemleta mtume mwingine huko akatuletea kitabu kingine, lakini muda wa kuwa ndo kitabu cha mwisho, basi kimekusanya kila aina ya fani mpaka mwaka 2000 na mia ngapi huko, kama kiyama bado Qur'ani inazidi kuvumbua tu, Qur'ani inazidi kuvumbua tu. Kwa ilivyo, akawa amechukua vile vitabu amevipeleka huko, amevihifadhi, ameanzisha vyuo vikuu vya Kiislamu huko huko, anawatengeneza mashekhe wasiokuwa Waislamu, anawatengeneza maprofesa wa lugha ya Kiarabu sio Waislamu, anawatengeneza wasomi wa kisufi sio Waislamu, anawatengeneza wasomi waliohifadhi hadithi sio Waislamu, ili wafanye kazi wanapoenda katika ile maktaba aliyokomba vitabu. Sio tena kamtafute Mwarabu kutoka Misri, kutoka Saudia akamfanyie kazi, anawatengeneza mwenyewe. Sallu ala Muhammad. Tunaelewana jamani? Huko huko kwake kaenda huku kasoma, sasa anawasomesha mwenyewe. Wanakwenda wanachukua kitabu kimoja, wanakaa chini, sisi huku tunaendelea hitma haram, tahlili haram, mwezi mmoja kimataifa, mwezi wa BAKWATA haufai, kutingisha kidole, kunuti. Tunaendelea na magomvi. Mwenzetu anaifanyia kazi Qur'ani, anazifanyia kazi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mwezi wa Qur'ani, lazima tuizungumze Qur'ani, tuisome kwa siku. Soma juzu moja, soma juzu mbili, mwezi mzima umepata khitima 3, 4, 5, 10, maliza. Lakini pia unakuta tafsiri za Qur'ani, lakini lazima Qur'ani tuizungumze vile ambavyo inapaswa, ili Waislamu wajue kitabu chetu ni kitabu cha ushindi. Na ndio maana huyu bwana mkubwa hataki kuuona umma wa Kiislamu hauna mifarakano, hataki kuuona umma wa Kiislamu ukiwa una umoja. Ule umoja ule uliofika mahala ukaenea duniani miaka 700 ukafika mpaka huko Spain, hataki urudi ule umoja. Ikwiriri hapa Waislamu wawe timtim, Kibiti Waislamu timtim, Kisarawe Waislamu timtim. Hakuna mtu anayemwitikia mwenzake, kila mtu ana shekhe wake. Akija shekhe huyu, shekhe huyu bwana wa kwenu, akija shekhe huyu, shekhe huyu wa kwetu, yule wa kwao na huyu wa kwenu, anayosoma aya moja ya Qur'ani. Sallu ala Muhammad. Hakuna mtu anayesoma aya nyingine. Huu ndio mchezo ambao wanaofanya, ili mradi tusipate fursa ya kuisoma Qur'ani, ya kuichimba Qur'ani, tusipate fursa hiyo. Mwenyezi Mungu ametubainishia Waislamu ndani ya Qur'an, huyu ng'ombe katika matukufu yake atumike katika kilimo. Wanafunzi mashuleni Sijui darasa la ngapi mmefundishwa namna gani ng'ombe alivyokuwa na uwezo wa kulima kupitia lile jembe analofungiwa nalo, au sio jamani? Kweli sio kweli? Swala lile limeelezwa ndani ya Qur'ani katika sura ya ng'ombe, Suratul Bakara. Waisraeli walipoamrishwa wamchinje ng'ombe, wakaanza kujiletea uzito. Ng'ombe huyo sampuli yake ipi? Ng'ombe wa sampuli hii, sampuli hiyo tumemkosa. Je, sampuli gani nyingine? Wakaambiwa moja ya sampuli ya ng'ombe mnaitakiwa kumchinja hiya bakratun la dhalulun tuthiru al-ardha wala taski al-hartha. Sallu ala Muhammad. Ng'ombe mnaitakiwa kumchinja sio yule ambaye aliyedhalilishwa kwa kuilima katika ardhi au kwa kulima au kumwagilia maji mashamba ya vilimo. La dhalulu tuthiru al-ardha wala taski al-hartha. Mwenyezi Mungu kumtaja ng'ombe mwenye sifa ya kulima na umwagiliaji wa mashamba. Sisi wenye Qur'ani yetu kipande hiki tunakisoma tu pap, tumemaliza. Marekani akifika katika eneo hilo anafunga msaafu. Mungu hapo unasemaje? Sallu ala Muhammad. Mungu unasemaje? Kwa sababu Qur'ani imekuja hudan lina, huu mtaji muushike jamani, kama wacheza bao shikeni humtaji hudan linnasi. Marekani haisomi Qur'ani, wale waliokuwa Waislamu wanaongoka kwa Qur'ani, lakini haisomi kama yeye ni muumini, anaisoma kwa sababu Qur'ani imekuja ni fursa kwa kina nani? Kwa watu, na yeye yumo. Mungu akisema ya ayuhannasu, enyi watu. Jamani, hapa kawazungumza Waislamu. Akitaka kuzungumza na Waislamu Mungu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini. Lakini anapotaja fursa kwa watu huwa anazungumza fursa kwa watu wote. Sasa yule anayesikiliza lile tangazo akajifunga kibwebwe, basi huyo atanufaika. Kwa hiyo Marekani yeye akiiona aya huwa anaikalia kitako na wasomi wake, anaifanyia kazi kisayansi, anapata ilmu. Kumbe ng'ombe anaweza akatumika kwa ajili ya kilimo na umwagiliaji. Anaanzisha masomo, anakuja kutufundisha Waislamu, tunamsifia yeye. Kumbe ilmu kaipata wapi? Jibuni Waislamu, kaipata wapi? Kwenye Qur'an. Huo mfano muukamate, sura ipo ndani ya Qur'an. Jamani, katika vitu vya teknolojia vya hali ya juu na havizoeleki ni ndege inayoruka angani. Ndege inayoruka angani. Kwa wale waliopanda, hata kama kuna mtu hamtambui Mungu, lakini akiwa angani ndani ya nafsi yake anajua kuna Mungu na anamuomba Mungu kweli, yule Mungu kweli. Akishuka chini anakuwa mnafiki. Sio rais, sio mfalme, hata huyo mwenyewe Donald Trump, hata hiyo ndege yake ndio ndege ya kwanza duniani kwa ubora, inaitwa Airbus. Airbus. Kuna ukumbi wa mikutano kama msikiti huu ndani ya ndege. Ilo ndege lake, hata yeye mwenyewe akiwa uko angani anamuomba yule Mungu wake anayemwamini, kwa sababu anajua hapa kadari ya Mungu ikitokea, qalu inna lillahi. Sasa hiyo ndege imetengenezwa kwa uwezo gani? Elimu gani iliyovumbua ndege hii angani? Ni Qur'an. Katika Suratul Mulk Tabaraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffat wa yaqbidhn Ma yumsikuhunna illa arrahman. Sadaqallahu alazim. Awalam yarau ila at-tayr, hivi hawa waumini, hawa Waislamu, hawa watu hawamchunguzi ndege, hawamfanyii utafiti ndege? Fauqahum, aliyokuwa juu yao, kunguru, tetere, yange yange, kipanga, kila aina ya ndege. Hivi yule ndege aliyokuwa juu hamumchunguzi, hamumfanyii utafiti? Awalam yarau ila tair, hivi hawamchunguzi ndege? Sallu ala Muhammad. Uchunguzi wa hapa maana yake ni uchunguzi wa sayansi, uchunguzi wa teknoloji. Ukikaa tu hapa Ikwerere ukamwangalia kunguru huwezi ukapata jibu. Awalam yarau ila tair, hawamchunguzi ndege aliyokuwa juu yao. Safat, wakati amekunjua nini? Mbawa zake. Wayakbidhna, na wakati anafanyeje? Anazifunga. Wakati anafanyeje? Anatua. Baba zangu mnanipata? Wanyagatu wanasema kuligicha, eh? Awalam yarau ila tair fawqahum, hivi hawamchunguzi, hawamfanyii utafiti ndege aliyokuwa juu yao? Safati, pindi amekunjua zile mbawa. Jamani, ndege akiwa angani huwa anatembea mbawa kazifunga, kazifanyeje? Na wakati anaposhuka safat wayakbidhna ma yumsikuhunna, hakuna anayewazuia hao ndege huko angani wasianguke, illa Rahman, illa isipokuwa Mungu. Sasa ndege hawa wa ndege wa nyama na ndege hizo zenyewe zinazotengenezwa na Marekani na washirika wake, jamani, hakuna anayeizuia ndege ya abiria angani isianguke isipokuwa nani? Allah. Ukiingia mule ndani, Sheikh Jamali, umeenda we madege makubwa, kabla ya kuruka ndege anakuja yule binti, jamani, hilo ndo dirisha, mlango wa dharura wa kutokea wapo, kijuba ikiapa cha kuvaa, ikitokea dharura basi unatoka hapo. Hakuna hata mmoja aliyofanya majaribio tokea kutengenezwa ndege mpaka sasa hivi. Siku zote tunaambiwa ndege ikianguka kalu inna. Hakuna hata mmoja tumeambiwa huyu bwana kafata maelekezo ya yule dada ndani ya ndege, ilipotokea tatizo wametangaziwa, kafungua dirisha, kavaa kizubau chake, kajiachia, karuka, kafika duniani. Hakuna. Ma yumsikuhunna illa Rahman, hakuna anayezizuia ndege na hawa ndege wanaoruka isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwenye aya hiyo Marekani kafunga msaafu na washirika wake wameanza kuchimba. Sisi tunaendelea kunuti haramu, hitima haramu, mwezi wa Maka, mwezi wa Madina, kivaa nguo ndefu swala isihi. Yani tuna magomvi yetu, yule bwana anaendelea kuifanyia nini kazi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imekuja kutangaza fursa, hudan linnas, hudan hey. Yeye anataka fursa iliyokuwa ndani ya Qur'ani, na inafika mahala ile fursa inamfanya anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anatamka mwenyewe shahada. Marekani kaifanyia kazi hii aya. Aya hii ndiyo msingi wa utengenezaji wa ndege za anga zote. Awalam yarau ila tair, tair. Nyinyi huku watu wa Rufiji wote mmeondoa umande, mmekwenda madrasa. Tair ni ndege anaitwa, na kwa Kiarabu ile ndege ya abiria angani inaitwa taira. Tair ndege anayeruka. Ndege inayobeba abiria angani inaitwaje? Taira. Si mnaona jina hilo? Tair, taira. Awalam yarau ila tair. Baada ya uvumbuzi wa muda mrefu kaanza kutengeneza ndege za ajabu ajabu hizo zilizopita, mpaka sasa hivi anatoa madege yasiyokuwa na rubani. Ndege isiyokuwa na nini? Na rubani.
Elimu hiyo yote ya kutengeneza ndege isiyokuwa na rubani ameipata katika shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, lazima tuizungumze Qur'ani. Haya, twende kwenye teknoloji nyingine. Zilipoingia simu hapa Tanzania, ilikuwa unakwenda unasola, tunaandikisha jina lako Hamisi Mtupa, chukua laini ya simu hiyo, Tigo, sijui Zantel, Airtel. Ikafika wakati tukaletewa mabadiliko ya mwendo kasi. Watu wote waliokuwa na laini za simu wanatakiwa wakajisajili upya kupitia vidole, kupitia nini? Vidole. Ili kweli sio kweli? Watu wote wenye leseni, hupati leseni isipokuwa uende ukaweke vidole vyako kwenye teknoloji ya mashine ikutambue. Pasipoti, kila aliyekuwa na pasipoti ya mwaka 47, ukitaka pasipoti mpya lazima uende uhamiaji, vidole vifanyeje? Marekani na washirika wako, hii teknoloji ya vidole, vidole hivi alivyoviumba Mwenyezi Mungu, Qur'ani ya Waislamu iliyoshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, hudan linnas, inabainisha vidole vina uwezo wa kumtambua mwanadamu yoyote duniani peke yake, peke yake. Sisi tuliokuwa msikitini humu, kila mtu ana alama za vidole peke yake duniani. Hizo alama zako za vidole hazipatikani kwa mtu yoyote. Salu ala Muhammad. Marekani baada ya kuisoma Qur'ani akapata ilmu hiyo, elimu hiyo ikamnufaisha mpaka katika majeshi yake ya polisi yote. Leo hii ukisikia mahala pamevunjwa, polisi wakija kwanza wanazungusha ule utepe wao. Maana yake hawataki mtu yoyote aguse vile vitu vilivyokuwa wapi mule ndani. Mlango si una nini ule komeo, eh? Kama kaingia mhalifu kakamata ile komeo, basi wataalamu wakija waliofundishwa na Qur'ani, wamefundishwa na nini? Qur'ani. Waislamu, sallu ala Muhammadi. Kupitia lile komeo, sikashika komeo huyo mhalifu, basi jeshi la polisi wana uwezo wa kumtambua lile komeo lile, wanalichukua wanaweka vitu vyao, linatoa taarifa kwamba hili komeo limeshikwa na Hamisi Abbasi. Hivi vidole vilivyoshika hapa kwa macho vioni, lakini kwa ilmu iliyomo ndani ya Qur'ani ukiifuata unaona. Kwa hivyo hata kama walishika watu watatu pale, na ndio maana unawakuta hawa makamanda wa polisi kama wameikamata silaha ya uhalifu, anapoishika kuionyesha anakuwa amevaa nini mkononi? Amevaa zile gloves ili asipoteze ushahidi wa huyo aliyo mwenye janga lake. Mnaelewa? Ile ni ilmu ya Qur'ani, Waislamu. Na hata wewe ukiona kitu kama kile kimeanguka mti, usiende kuikamata. Ukiikamata na wewe umeingia, kwa sababu ikienda kufanyiwa uchunguzi itaonekana na mtu fulani pia kaifanyeje, kaishika. Sasa Marekani anataka kuwafahamu watu wa duniani kote. Mtawafahamu vipi hawa? Na mimi ndio baba la dunia, namtaka mpaka mtu aliyokuwa Nyaminywili, mpaka mtu aliyokuwa Mfisini, aliyekuwa Muhoro nimjue, yupo kwenye dungu anahemea mpunga, lakini nataka nimfahamu yule. Unamfahamu vipi? Ile simu yake ile, akienda kusajili simu lazima nipate alama zake za vidole. Sallu ala Muhammad. Akitaka leseni ya gari, alama za vidole. Akitaka pasipoti, alama za vidole.
Na sasa hivi mpaka wafanyakazi wakienda kazini chumo. Katika Suratul Qiyama Mwenyezi Mungu anasema bala qadirina ala an nusawiya banana. Sallu ala Muhammad. Bala qadirina, si hivyo, sisi ni wenye uwezo. Mungu anasema sisi ni wenye uwezo ala an nusawiya banana, tukazifanya banana za watu wote duniani kuwa moja. Banana ukisikia ni hii michirizi hii ya vidole. Hii michirizi mnaiona jamani? Kwenye dole gumba hapa unaona kuna michirizi. Hii kwa Kiarabu inaitwa banana. Kwa Kiingereza banana ni ndizi, lakini kwa Kiarabu banana ni hizi alama michirizi ya nini? Sasa Mungu anasema sisi tuna uwezo wa kuzifanya hizi alama za vidole kwa watu wote duniani zikawa baba mmoja mama mmoja. Marekani kaichukua hiyo aya kafunga msaafu, wataalamu ifanyieni kazi. Sisi tunaendelea na magomvi yetu. Mkimaliza kuswali tokeni mbio, dua haramu. Mkimaliza kuswali subhana, kila mtu tumboni. Si ndio tulivyo jamani? Hey, magomvi yetu yako hapo tu. Inna lillahi.
Sallu ala habibi sayyidina Muhammad.
Kimaliza kuswali kila mtu ajiombee mwenyewe. Tunashughulika na vitu hivyo. Yule ambaye kasikia tangazo la Mungu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, anaendelea kufumbua vitu, anatuletea sisi wenye Qurani yetu. Inatukuta na magomvi yetu, tunaendelea. Inatukuta na magomvi yetu. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme kwamba yeye ana uwezo wa kuzifanya hizi alama zote ziwe sambamba, ziwe baba mmoja mama mmoja? Kumbe hizi zimetofautiana. Sasa hivi hata kama utasaini kwa kalamu, weka na nini? Dole gumba. Qur'ani ndiyo iliyokuja na teknoloji ya fingerprint, kutumia alama za vidole. Teknoloji hiyo jamani sio ya Marekani wala Mrusi wala Mchina. Hao wote wameisoma kupitia ndani ya nini? Qur'ani. Sallallahu alaihi Muhammad. Qur'ani imekuja kueleza namna hiyo. Hiyo ndio Qur'an. Lakini si hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ameleta ilmu ya uchumi. Ilmu ya nini? Ya uchumi. Uchumi wa bahari upo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wa huwa alladhi sakhara al-bahra litakulu minhu lahman tariya, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye ameidhalilisha bahari ili mpate kula kupitia baharini chakula kilichokuwa original. Lahman tariya, chakula kilichokuwa cha papo kwa papo. Unamvua samaki baharini kwa wavu, kwa ndoano, unamuingiza ndani ya kikaango, unamla. Hajawekwa kwenye friji huyu kukaa miezi 6 7 afu ndo ule, kapoteza ladha. Lakini si hivyo, watastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, na mpate kutoa humo baharini mapambo wanayovaa wake zenu. Sallu ala Muhammad. Baada ya kuisoma aya hii, kumbe ndani ya bahari kuna uchumi, kumbe ndani ya bahari kuna madini. Haya mafuta pia yametajwa ndani ya Qur'an. Gesi imetajwa ndani ya Qur'an.
Kwamba Waislamu, Qur'ani yetu imetupa ilmu jamani, baharini hawapatikani mbarata tu na njakacha peke yake. Ndani ya bahari Qur'ani inasema kuna gesi, ndani ya bahari kuna mafuta, ndani ya bahari kuna kila aina ya madini. Sallu ala Muhammad. Qur'ani inatoa maelezo hayo. Sisi wenye Qur'ani yetu tunasambaratishwa, tunagombanishwa, hatuna mapenzi kama mnavyoona kwenye mitandaoni. Shekhe huyu anamjibu huyu, shekhe huyu anamjibu huyu. Mtu akitereza hakuna mapenzi bana, ngoja nimfuate huyu bwana nyumbani kwake. Bwana we, kuna neno umelitamka pale, mbona limekaa vibaya? Neno gani hili na hili bana, nimeteleza, nashukuru kuja kunikumbusha. Ukiteleza basi mtu anakuitia chombo kama hicho, anakusanya 20 30, anaanza kukunanga. Hiki ndio kinachomfurahisha huyo bwana wa dunia. Na wala msitarajie Waislamu mkadhania kwamba ati Marekani anaichukia Qur'ani. Msifikirie hivyo. Anaichukia Qur'ani mdomoni mwetu tuone kwamba anaichukia Qur'ani, lakini Marekani na washirika wake jinsi wanavyokisoma kitabu cha Qur'ani, kwa sababu kinawaletea uchumi wa kila namna, kinawaletea maendeleo ya kila namna. Hiyo sayansi Qur'ani, kilimo Qur'ani, siasa Qur'ani, madini yote, dhahabu zote ni Qur'ani. Kipi ambacho utakachokisema bila Qur'ani, bila hadithi za Bwana Mtume Muhammad? Anatupumbaza sisi, anatutengenezea Qur'ani mpya, katutengenezea kitabu. Hao washirika wake wametengeneza vitabu vinavyoitwa misahafu mipya zaidi ya 30 50. Hivi sasa kuna msahafu wa uongo unaitwa Furqanul Haqqi. Furqanul Haqqi unaitwaje? Furqanul Haqqi, una sura 77. Msahafu wetu huu aliotuletea Mtume Muhammad una sura 114, lakini msahafu wa Marekani una sura 70 na ngapi? Swala hizi kazipunguza kutoka 5 mpaka 2. Zile swala za kero zote kaziondoa, zinazowapa watu tabu zile, kuacha usingizi laisha watu wanataka waangalie mpira, kabakisha tu adhuhuri na alasiri basi, zile za matatizo matatizo zote kaziondoa. Huo msahafu unasomeshwa kwa madola duniani. Tusipowasomesha watoto wetu Qur'ani, yauma min al-ayyam sayaummukum, siku anaweza akasimama mtu hapa akawaswalisha kwa Qur'ani hiyo tena bila kujua, kwa sababu imeandikwa na wasomi waliosoma masomo ya Qur'ani, wana lugha ya Kiarabu. Huyo Misri na Saudia hawana, hao wa huko. Ya ayuha alladhina amanu lima tukrihuna amrika wa Britania wa huma yughniyakum fi umurikum afala taqilun. Hivi aya hii nikisimama hapa nikaisoma, wewe utajua kama hii ni Qur'ani au? Moja ya aya zake, enyi mloamini, kwa nini mnaichukia Marekani na Uingereza wakati hizo ndizo zinazowasaidia? Hamna akili?
Tumsalie Mtume Muhammad. Allahumma.
Sura 77. Mimi nimesoma Libya kwa Gaddafi, Mungu amrehemu, na kwa kuwa alikuwa mpinzani wao wakafanya kila hila mpaka wakamuondoa kwa dhulma. Akatuletea huo msahafu tuufahamu, tuuone.
Watu wanalipwa dola kusomesha nchi za jirani, hatutaki kuzitaja, huo msaafu unasomeshwa. Na pengine hapa Tanzania pia kuna watu, kama kuna mambo haya ya kishenzi ya wanamume kwa wanamume, hata huo msahafu hapa watu wanalipwa madola, wanasomeshwa kimya kimya. Sasa unasomeshwa kwa ajili ya nini? Huo msahafu maana yake hauna uwezo wowote, ni taabani, sio kitabu chochote. Anataka watu washughulike na kile, ile dhahabu walioletewa na Mtume Muhammad waiache. Yani kama vile mtu una almasi original, kisha mtu anakuchongea kioo cha bandia, alafu anakuambia hiki nini? Almasi, nipe hiyo ya kwako, wewe chukua hii. Tushikamane na Qur'ani, tushikamane na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Hiyo ni Qur'an. Ukienda kwa Mtume, vitabu vyetu hivi ambavyo wazee wetu na mashekhe wetu wa pwani, Ghayatu wat-Taqrib, Kifayatul Akhyar, miaka hiyo tayari kuna mlango unaitwa Babul Musaqat, mlango unaozungumzia kilimo cha umwagiliaji, irrigation. Leo kilimo cha umwagiliaji tunaona kwamba kimeletwa na hao, kumbe katika vitabu vya fiqhi kuna mlango unaitwa Babul Musaqa, mlango wa kilimo cha umwagiliaji, kwamba Muislamu usitegemee mvua tu, uwe na teknoloji ya kulima kwa kutegemea nini? Kilimo cha umwagiliaji. Sallu ala Muhammad. Huyo Mtume Muhammad. Hawa mabwana wamechukua teknoloji hiyo, wametuletea tena upya, tunaona wao ndo waloanzisha. Kumbe hasha wakalla. Kilimo cha kupandikiza mti mmoja ukaupandikiza na mti mwingine, nyi wakulima mnahitaji eh? Binding. Budding. Yes. Elimu hiyo kaifundisha Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
sio wao. Wao wanasoma katika vile vitabu walivyonyakua huko. Tena vile vitabu, mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Khaldun ana kitabu kinachoitwa Muqaddimatu Ibn Khaldun. Aliandika kitabu kinaitwa Kitabu al-Ibar wa Diwani al-Mubtada'i wal Khabar fi ayami al-Arabi wal Ajami wal Barbar wa man asarahum min dhawi sultani al-akbar. Hilo jina la kitabu kutoka hapa mpaka Kigoma. Kitabu al-Ibar wa Diwani al-Mubtada'i wal Khabar fi ayami al-Arabi wal Ajami wal Barbar wa man asarahum min dhawi sultani al-akbar. Huyu bwana akaona jina la kitabu kubwa namna hii na mambo yaliyoandikwa mundani makubwa, ngoja nikifanyie khulaswa. Ndo akaandika muqaddima. Muqaddima maana yake soma huu utangulizi, alafu ndo ukasome hilo jembe lenyewe. Matokeo yake ule utangulizi ndo ukawa kitabu, kile kitabu chenyewe kimesaulika. Si mmeelewa? Kama vile unavyosoma Risalatul Jamia, hivi vitabu tunavyofundishwa na kina babu na bibi huko katika miji yetu, si tuna kitabu na kichwa cha fiqh inaitwa Risalatul Jamia, watu wanakibedegua hawa. Kumbe kitabu kile Risalatul Jamia, huyo mtu aliandika alikuwa mbele ya Kaaba, kimekusanya yote. Mwanafunzi akikielewa kile kaelewa Uislamu wote. Kitabu kurasa zake hata 20 hazifiki, Risalatul Jamia. Sasa huyu Ibn Khalduni katika kitabu chake The Introduction, huo mukaddima, anapoelezea moja ya matukio ya kuanguka Baghdadi na kuporwa vile vitabu, anasema zile meli zilizotoka Ulaya zilijaa vitabu katika mto Furat na mto Digla. Digla ni mti ulioko kule mkoa unaoitwa Tigris, ambako ndo amezaliwa Saddam Hussein na amezikwa huko baada ya kuchinjwa. Saddam Hussein, si mnajua hukumu yake imetekelezwa siku ya Eid ya mfungo tatu. Watu baada ya kumaliza kuswali salatul Eid al-Adha wanarudi kwenda kufanyeje? Kuchinja. Na yeye katekelezwa hukumu yake ya kufanyeje?
Kisha wakapewa watu wameenda kumzika kule katika mkoa wake. Sasa kule kuna mto unaitwa Naharu Dijla. Huo mto kipindi hiko hawa watu wanaiba vile vitabu, wanakomba vile vitabu, walijaza kwenye mashua, zile mashua zikasheheni, bado mzigo wa kitabu ungalipo. Tena hawa watu wameandika bila kutumia nini? Hawakuwa na taa balbu. Angalieni hawa watu walivyofanya kazi kubwa. Hawakuwa na balbu wala hawakuwa na kompyuta. Wino wao ni ule wa asili wa kusaga unga. Anaandika, anaweka kwenye kichupa, anaandika. Jengo kama hili limejaa vitabu, wametia kwenye jahazi zimejaa, mashua zimejaa. Hasad, hivi vitabu tukiviacha hawa Waislamu watakuwa mbele kimaendeleo, tufanyeje? Wakavitosa katika mto wa Digla. Tena hawakumaliza vyote, na vingine vimebaki, ndio hivyo ambavyo vimekwenda kumalizwa juzi, na vingine bado viko mpaka sasa. Sasa Ibn Khaldun anasema ule mto kwa wingi wa vitabu vilivyotiwa mule, kama unachonga ile kalamu yako ya mti ukawa na karatasi yako, basi wewe ukikaa pembezoni mwa mto ukitia ile peni kwenye mto unafanya kazi ya kufanyeje? Yaani ule mto ulibadilika kwa wino wa nini? Wa vile vitabu vilivyojichuja. Sallu ala Muhammad. Hivi vilikuwa na wingi kiasi gani? Vitabu hivyo vinaeleza hayo yote. Hao watu wanaofanya ubingwa wa upasuaji duniani huko, huyo Ibn Sina ni jitu ambalo limebobea katika masomo ya Uislamu. Ukienda katika hesabu kuna Al-Khawarizmi, ni njia hiyo, ni aina katika hesabu. Waliosoma hesabu, Abdullah bin Jabir ndio hiyo aljebra. Aljebra waliosoma sekondari na mashule, badala ya kuona kumwita Abdullah bin Jabiri wataupajika Uislamu wakaita nini? Aljebra. Sallu ala Muhammad. Hiyo ni kazi yenu. Lakini mtoto hawezi akasoma duniani kote, lazima asome alif, b, t, th mpaka ye. Hawa tutafanyeje? Na sisi ndio tunataka tusome kupitia humu, kwa sababu ndio hudan linnasi. Tunazikwepa kwepa vipi hizi herufi? Dawa yake hapa bwana, tuzichanganye changanye hizi herufi ili wenye herufi zao wasitujue. Na sisi tukianza kusoma alifu b t c tutakuwa kama wao. Sisi tufanyeje? A ndo alifu hiyo, B ndo B. Baada ya pale wakaleta herufi nyingine zile zile, sala la Muhammad, A B C D E ndo zile zile alifu b t. Hakuna herufi, bali huku kuna herufi ambayo wameshindwa kuikopi. Lord. Herufi gani? Lord. Haiandikiki hiyo kwa herufi yoyote, hata kwa Kiswahili. Lord, tamka inatamkaje? Moja ya utukufu wa lugha ya Kiarabu inaitwa lughatul Lord. Haipatikani Lord katika herufi yoyote, ndio herufi hizi hizi. Na ndio maana watoto wa Kiislamu hao baba zetu waliosoma darasa la 4 walikwenda huko wakiwa washamaliza msaafu, hawakupata tabu. Ile A B C D sikasoma alifu B T C, au sio? C ndo S, J ndo G, kila herufi unayotaja ndio iko mule mule. Wametuchanganyia tu kinyume nyume.